Ubuyu wa leo kutoka shirika la wambea duniani Shilawadu, utakuacha mdomo wazi. Ha, tena ha. Nilikuwa nawaambia kina Dazen na Kennedy hapa wamebaki mdomo wazi. Ha, mi nikawaambia hii ipite tu kimya kimya, wakasema a a, vuta waya, wewe unatudanganya. Lawama hizi jamani, lawama. Mimi siwezi kuwadanganya jamani, mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Ubuyu wenyewe unamhusu ndugu yetu, inasemekana lakini eti amekataa mtoto. Sio maneno yangu.
Halo.
Halo,
Halo. Hey.
mambo?
Safi, habari?
Safi, uko freshi?
Niko poa.
Ah, Soudy Brown hapa.
Niambie.
Flaviana Charles, hivi uliwahi kushiriki Miss Temeke eh?
Nilikuwa Miss Kurasini, nikawa Miss Temeke, nikaingia Miss Tanzania.
Miss Tanzania ulitoka ngapi?
Niliishia top 10.
Ehe, kuna kitu mi naomba nikuambie. Eti Dazen niamini kama kweli wewe umezaa na Roma. Sasa tujibu hapa, ni kweli una mtoto na Roma au hauna mtoto na Roma?
Nina mtoto ndio.
Dazen, umesikia? Ehe, mtoto ana umri gani?
Miaka 2 kasoro.
Ah, kumbe kazaliwa juzi tu. Anatimiza miaka 2 lini?
Mwezi wa 12.
Patamu hapo, anaitwa nani?
Abel.
Ah, Abeli. Abeli nani amempa jina hilo?
Nimempa mimi mamake.
Ah, nilijua baba ndo kampa.
Baba gani?
Baba gani tena? Baba yake si Roma?
Yaani babake, baba anakataa mtoto.
Ai, amekataa.
Mi ndo mama yake na mi ndo baba yake.
Mchomvu anauliza eti kwa nini Roma alikataa mtoto?
Sijui hilo swala, labda angeulizwa mwenyewe.
Kennedy anauliza eti Roma alikataa kwa message au live live?
Sasa mtu anapokataa mimba anakubali kwamba mimba ni ya kwake, mwisho wa siku anapokuambia utoe, ukikataa kuna nini tena?
Mami Babi anauliza mlikuwa katika mahusiano ya kwichi kwichi kwa muda gani wewe na Roma?
Sio muda mrefu sana, lakini zaidi ya miezi kama mitatu minne.
Na mlikutana Dar es Salaam au mlikutana huko huko mkoani ulipo sasa hivi?
Mimi naishi Dar es Salaam, nilikutana naye Dar es Salaam, na nikawa na date naye Dar es Salaam, nikasafiri naye, alienda kwenye show Iringa, tulikuwa wote, tukarudi. Nikasafiri naye kwenda Iringa na mimba na anajua. Baada ya kurudi akaniambia nitoe, nikakataa. Na siku naenda kupima mimba tulikuwa wote, nikakataa kutoa mimba.
Ulivyokataa kutoa, yeye akajibu vipi?
Akaniambia kama unataka kutoa mimba hiyo mimba haihusu. Nikamwambia okay fine. Tangu hapo mawasiliano mimi na yeye yakata.
Tangia siku hiyo hamjawasiliana?
Mambo poa kawaida, lakini hatuwasiliani kuhusu mtoto.
Mami Baby machozi anamtoka, anauliza hajawahi kumuona mtoto tangu azaliwe.
Hajawahi, ila washikaji zake washawahi kumuona mtoto wangu.
Washikaji zake gani?
Na jua tu hivyo. Kwani yeye ana marafiki?
Marafiki kina Kala Jeremiah au?
Sijui. Mimi sijui rafiki gani.
Dazen anauliza uliwahi kuwasiliana na familia ya kina Roma, mama yake hivi, kaka zake?
Sikutaka, ila namba ya mama yake nilikuwa nayo na nilikuwa na uwezo wa kumpigia, lakini haikuwa na haja kwa sababu mimi ni kijana mdogo sana. Kama niliweza kulea mimba nikajifungua salama, nikalea mtoto na mpaka kesho naendelea kumlea mwanangu, hana shida yoyote, haina haja ya kumshirikisha ndugu yake yoyote kwa sababu hawahusiki. Kama mwenyewe alikataa, kwa nini umshirikishe mtu mwingine? Itasaidia nini? Ukiambia wengine ndo atakubali.
Sisi tunataka tuwasiliane na Roma, tumwambieje?
Hiyo hainihusu. Mnawasiliana nyinyi kama nyinyi, mimi kwa hainihusu. Sina story naye, ana familia yake, ana maisha yake, na mimi na maisha yangu. Yaani haya muhusu, hajawahi kumwona mtoto wangu wala hamjui. Anaishia, nafikiri anaishia tu kuona picha, picha anaziona. Akubali akatae, picha anaziona.
Ila ulioyaongea kweli, mtoto kweli wa Roma?
Na kitu ninachoongea na uhakika nacho na najiamini, na hicho kitu na uhakika nacho 100%. Yaani na kitu kimoja, na simu yangu moja sima niliacha Mozambiki, ila ipo. Ile simu ndio ilikuwa ina record zote, ilikuwa ina message zote ambazo anazonilazimisha, anazonitukana. Mimi ilifikia stage sasa nikwambie kitu.
Ehe.
Nikamwambia baba, hii mimba inakuwa, naomba basi kubali. Akaniambia sitaki, wewe sitaki kutoa na mimi sitaki. Nikamwambia poa. Nikajifungua. Nilijifungua, aliambiwa na marafiki zangu. Tena moja wapo akiwa sergeant. Siku ambayo nimejifungua alimpigia simu. Akamwambia Flavia ana mtoto. Akamwambia poa, hongera yake. Akaishia hivyo.
Dazen, Kennedy, Mami Baby, Mchomvu, mmeamini nilichokuwa nakisema? Kesho Roma naye atasikika. Inasemekana lakini eti mimi sio mtu wa mchezo mchezo bwana. Shilawadu vepe.
Hatushindi.